Gentlemen, hit them up with this one.
Kwenye kazi chache za DJ Khaled ambazo amekuwa akiwajumuisha wasanii mbalimbali kwa nchini Marekani na kuweka kwenye track moja na kisha kufanya vizuri zaidi, Single WILD THOUGHT ipo hapa, na hii ni kazi ambayo ilitoka June 16 mwaka 2017 chini ya We The Best, akiwa amewashirikisha Rihanna pamoja na Bryson Tiller. So imekwisha kutimiza miaka 5 tangu kutoka kwake siku ya jana June 16 mwaka huu 2022. Na kumbuke kazi hii ilikuwa ni ya tatu kutoka kama lead single kwenye albamu yake ya 10 itwayo Grateful kwa mwaka huo 2017, na upande wa uandishi ni PartyNextDoor alihusu kwenye uandishi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kazi hii yote ambayo DJ Khaled aliwakutanisha Rihanna pamoja na Bryson Tiller. Ukumbuke kazi hii pia DJ Khaled alichukua vionjo vya single ambayo ilitoka mwaka 1999 itwayo Maria Maria ya Santana, na Santana mwenyewe mara baada ya kazi kutoka, DJ Khaled aliweza kuwasifia pakubwa sana na kusema wamemheshimisha kwa kuchukua vionjo vya kazi yake, lakini pia kuiweka kwenye maadhi ya kisasa na kazi kwa tamu zaidi. Kazi hii tangu kutoka kwake kwa mwaka huu 2017 ilifanya vizuri sana mpaka kushika nafasi ya kwanza kwenye takriban nchi 10, na kwenye chati kubwa kimuziki kwa nchini Marekani ya Billboard Hot 100 ilishika nafasi ya pili na kuwa track ya 31 kwa msanii Rihanna kuingia kwenye top 10 upande wa Billboard Hot 100, lakini pia kwa DJ Khaled kwa kazi ya tatu na kwa Bryson Tiller kuwa single ya kwanza kwa yeye kushiriki na kushika kwenye nafasi hizo kubwa upande wa Billboard Hot 100. Wimbo huu ulikuwa na mafanikio makubwa sana mpaka kuwa certified mara 6 platinums na RIAA kwa nchini Marekani, na pia ilikuwa ni smash hit kwa DJ Khaled globally, ikiwa tayari imekwisha kutimiza miaka 5 tangu kutoka kwake siku ya jana Juni 16 kwa mwaka huo. Single hii pia ina watazamaji bilioni 1 tangu kutoka kwake na ni miongoni mwa kazi chache za msanii DJ Khaled ambazo zina idadi hii kubwa ya watazamaji kuanzia bilioni 1 ukiachana na single ya I'm the One ambayo DJ Khaled alimshirikisha Justin Bieber, Quavo, Chance the Rapper pamoja na Lil Wayne. Hii hapa ni SNS Management.